Mheshimiwa Rais, mimi ni hivi tu juzi tarehe 29 nimefanya ziara Arumeru na nimekutana na changamoto mbalimbali, lakini changamoto kubwa nilizokutana nazo ni umeme, maji na barabara. Umeme, mkandarasi wa Nipo amepewa hii kazi, lakini hii kazi kwa upande wake tumeona ni nzito. Kapewa kazi ya kusambaza umeme wa REA mkoa mzima, lakini mpaka sasa hivi amesambaza 18%. Kwa hiyo kwa kifupi, wananchi wa Arusha wanapata tabu sana ya umeme, na tunajua tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunaomba mkandarasi huyu apunguziwe kazi, wapewe wengine ambapo wananchi watapata umeme kwa haraka. Mheshimiwa Rais, vile vile unajua jimbo hili ni la upinzani, hata hapa hayupo. Wana Arumeru walifanya makosa, lakini hawatarudia kosa, kwa sababu wewe ni rais wa watu wote, hujawabagua wana Arumeru, uko pamoja na sisi. Vile vile Mheshimiwa Rais, kwenye tatizo la maji tumeona vyanzo vingi vya maji vinatoka Arumeru, lakini wana Arumeru wana tatizo la maji. Tunashukuru kwenye huu mradi angalau wanapata kata 7. Lakini Mheshimiwa Rais, mradi huu unaenda Arusha mjini. Wakati tunapitisha bajeti na tunahangaika na huu mradi, mbunge wa Arusha mjini inasikitika, ni mbunge ambaye anaongoza kwa utoro bungeni. Hata tunapopitisha bajeti wanaokuwepo wanafungwa plasta mdomoni. Lakini Mheshimiwa Rais, tunakuhakikishia majembe yako ya Chama cha Mapinduzi tupo kwa ajili ya wananchi kama ambavyo wewe uliwaahidi wananchi neema. Tunakuunga mkono na tutawakilisha wananchi hata kama hao wanafunga plasta.
Wadogo zangu, lakini kama mbunge wa viti maalum, basi naomba niwaombee hiyo barabara. Mheshimiwa Rais, utakuwa umewafariji kwa kiasi kikubwa sana, na umeona umati huu ambao umekusanyika hapa, Mheshimiwa Rais, ni pamoja pia na kukuomba radhi kwamba mwaka 2015 walifanya makosa, lakini hawatofanya makosa tena, na wana imani kubwa na wewe. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, maji yenye madini ya fluoride yamesababisha ulemavu kwa watoto wanazaliwa na ulemavu, lakini ninaamini kabisa kwa yanayofanyika litakwenda kutatuliwa. Baada ya kusema hayo, ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais, asante.
Na ndio maana nimewapongeza sana waheshimiwa wabunge, wamekuja hapa wameeleza shida za wananchi. Mbunge wa hapa yupo? Mbunge wa hapa hayupo? Kwa sababu nilifikiri na yeye angesimama hapa akataja shida za wananchi wa hapa. Anaumwa au amesafiri? Basi hamna tatizo, huyo ni mbunge wenu, mtamuuliza alikuwa wapi. Lakini nataka kuwashukuru hawa wabunge, wamezungumza, wanaeleza jukumu letu la sasa hivi sisi Tanzania ni kupiga maendeleo haraka haraka. Tumechelewa mno, tumechezewa mno. Ufisadi Tanzania ulikuwa wa hali ya juu. Mimi nimekuwa waziri kwa miaka 20. Ninafahamu baadhi ya fedha zingine zilivyokuwa zinatumika ovyo. Na ndiyo maana tunajitahidi kubana ili fedha hizi zishuke kwa wananchi. Yule mama amezungumza, mbunge yule na wabunge wote wakazungumza, wakina Magige na wengine wote. Inaonekana hii kero ya barabara hii inawahusu sana. Ni kilomita ngapi hii barabara? Mkurugenzi, barabara hii hebu njoo eleza hapa ni kilomita ngapi ili nianze kupanga sasa hivi.
Mheshimiwa Rais, barabara hii inayoanzia Mianzini mpaka hapa tulipo ni kilomita 8, lakini kutoka hapa tena kwenda mpaka Ngaramtoni ni karibu kilomita 10.
Kwa hiyo kwa ujumla kama itaunganishwa kutoka kule tulikotokea mpaka Ngaramtoni itakuwa kilomita 18.
Haya, nimekusikia. Nimekusikia, asante. Kuna ishu ya barabara, kuna ishu ya umeme. Gusa moyoni mwenu, na kwa jinsi serikali ya Chama cha Mapinduzi inavyopenda wananchi wake bila kubagua, bila kubagua dini au makabila, bila kubagua hata chama. Hata ungekuwa huna chama unahitaji maendeleo. Ninatoa maagizo barabara hii itengenezwe. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri,